Hello, the Luck Mom family. This is the Luck Mom here. Debra Nyanchoka is my name. I create awareness on what happens in the Middle East. If you are facing any challenge, you can just reach me out. My number is 727-846-930. I do also book tickets for those people traveling. In case you have been told to book your own ticket, reach out to me. I just do it free of charge as a way of giving back to my fans. So guys, nimekuja na good news. Mimi huwa napitia comments sana by the way. Kama kuna kitu nasoma ni comments. I want to talk about this case of this lady. Mwenye mlikuwa unasikia ati ameng'olewa macho, ameng'olewa shingo, nini nini. Watu wakasema like mom, the only thing you can do, huyo msichana mtafute ajiongelele mwenyewe. And that is what I have done. I'm going to release to attach her video here ajieleze. Na nataka kuambia wale mamburukenge wenye wanapendanga kueneza mambo ya uongo, unaua mwenzako akiwa hai, mutakoma. So this is the lady. Let me give her a chance to speak for herself. This lady, she's alive. I don't need to explain further. Tumusikize mwenyewe. Na mnisaidie kushare hii video. Thank you.
Mambo zenu, I hope mko poa. Mimi ndo huyo msichana mwenye ambao nasambazwa kuwa nimekufa. Mi sijakufa, mimi sijakufa, sijatekwa, sijatolewa, sijui kutolewa macho, sijui whatever. So nataka kuambia familia yangu kuwa I'm still alive. Mimi kutekwa sijatekwa, kutolewa macho sijatolewa macho. So mwenye ana spread hizo rumors za kuwa mimi nimetekwa nikatolewa macho, only God knows. Mungu amsamehe bure. Mungu akusamehe bure wewe mwenye ambao unasambaza picha zangu kusema kwamba mimi nimeuliwa. Na mimi si Muganda, mimi ni Mkenya, kisha Mmijikenda. Haya, huyo anatoka Uganda, mi hata njia ya Uganda hata sijui iko na wapi, sijui iko east, west wala north. Unajua ukipost kitu, ukipata kwa mfano umepata story, fuatilia before ujump kwa hiyo conclusion. Fuatilia ndio mwanze kufanya vitu zenye mnafanya. Mtaweka familia za watu za wengine pabaya. Na kama huenda kama kuna mtu mwenye nilimkosea hadi akanifanyia hivyo, then ajilete. You will never have peace, my friend. You will never have peace in this life. How can you kill someone while she or he is still alive? Mpaka hata nilipopata hizi habari nilishtuka. Huh? So anyway, fine. I leave all to God. Mi nimekuachia Mungu. But watu wanasema what goes around comes around. So take care.
Unaloliombea hilo kwa mwenzako, ujue huwa unajiombea mwenyewe. So what I have to say to my parents, I'm okay. Ni sawa mimi, ni sawa kuku, ni sawa. Silagirwe, simbozirirwe matso. Iye mugahenda gago ni agahende, ela ndzamurichire Mulungu.